Wakulima wa mbaazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamekubaliana kwa pamoja kuuza mbaazi zao jumla ya tani 1338 kwa bei ya juu ya shilingi 1760 na bei ya chini ya shilingi 1693 kupitia chama kikuu cha ushirika cha MAMCU Limited kinachohudumia Mtwara, Masasi na Nanyumbu. Hayo yamesemwa hii leo Septemba 6, 2024 na afisa masoko wa chama hicho Bi Neema Mavele katika mnada wa saba wa zao hilo uliofanyika katika tarafa ya Mikindani mkoani Mtwara, huku akiongeza kuwa kwa minada sita iliyopita waliweza kukusanya tani 20,000 na kupeleka fedha kwa wakulima zaidi ya bilioni 36. Faida Online TV tumefika eneo la tukio na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki nasi.
Naitwa Neema Honorius Mavele. Mimi ni afisa masoko wa chama kikuu cha ushirika Masasi Mtwara, MAMCU Limited. Tumekuwa na mfululizo wa minada ya zao la mbaazi katika msimu 2024 na leo tumefanya mnada wa saba kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwenye kata hii ya kwenye tarafa hii ya Mikindani. Na leo tumeweza kuuza mbaazi zipatazo tani 1338 na bei ya juu tumepata kwa shilingi 1760 na bei ya chini tumeuza kwa shilingi 1693. Lakini minada sita iliyopita tuliweza kufanya makusanyo ya tani takribani 20,000 na kuweza kufanikiwa kupeleka fedha kwa wakulima zaidi ya bilioni 36. Niwapongeze sana wakulima kwa kazi kubwa ambayo of course wameendelea kuifanya sana na ushirikiano wao kuhakikisha kwamba mazao yanayopelekwa ghalani yanakuwa na ubora. Na nizidi tu kuasisitiza katika hilo kwamba minada ile iliyosalia mbele tuendelee kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora wa zao la mbaazi ili kwamba tuweze kuwavutia wateja zaidi.
Kwa majina naitwa Prince Mng'ong'o, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka Soko la Bidhaa Tanzania au TMX, ambayo imepewa dhamana ya kuendesha minada hii kwa njia ya kidigitali, tofauti na minada ilipokuwa ikifanyika hapo mwanzo kwa njia ya maboksi. Leo hii tumefanya mnada wa saba ambao tumefanya chini ya chama kikuu cha MAMCU. Aidha tuliweza kujua kwamba leo hii itakuwa ni mnada wa mwisho, mnada huu wa saba, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunaona makusanyo bado. Hivyo tunawaasa sana wakulima, na hii ni rai yangu kwao kuendelea kufanya ukusanyaji ili tuweze kumaliza minada hii haraka iwezekanavyo. Hivyo siku ya Jumanne tutakuwa na mnada ambapo tutajulishwa na chama kikuu MAMCU ambao ni wapangaji wa ratiba hizo. Hivyo rai yangu ni kwa wakulima kuweza kukusanya mazao yenye usafi na ubora unaotakikana. Aidha kushuka na kupanda kwa bei ni matokeo ya kushuka na kupanda kwa bei kwa nchi za wenzetu ambao ndo wanunuzi wakubwa wa mazao haya. Wanunuzi wakubwa ni watu kutoka India, Singapore na China. Sasa kadri tunavyozidi kuona bei huku zinashuka, basi ujue kule soko lao pia linazidi kushuka. Mwanzo lilikuwa mizigo yao walikuwa wanauza kwa dola mpaka dola 900, lakini sasa hivi imeweza kushuka mpaka dola 720, ambapo kwa mkulima wa Tanzania hatakiwi kupata bei chini ya shilingi 1300.
Kwa majina naitwa Joseph Saidi, ni mkulima wa tarafa Mikindani. Nashukuru kwanza mnada wa leo umeenda vizuri sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu mbaazi kutoka kwenye 1100 basi kiasi tulizozoea mpaka kwenye 1700 ni kiasi gani ili zao lilivyokuwa liko juu sana, na tunategemea hili zao litakuwa ni endelevu kwa kwetu si wakulima na litaweza kutusaidia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.